Itaendelea kukuomba wewe mpaka pale itakapofika wakati umeamua TR Msigwa sasa akamilishe ndoto yake kutokana na hichi anachokifanya. Tokea hapo hatukuweza kumwomba mtu mwingine, ndio tukaweka pale 9. Maana yake itukumbushe kuna watu ni wavivu wa kufikiri, kuna watu kazi yao ni kuiba mawazo ya watu. Unaweza ukasema neno, yeye akalichukua neno lile akaenda kulifanyia mambo mangine kabisa katika safari yako ya maisha, ukajikuta wewe ufiki unapokusudia, yeye akatangulia, kwa sababu ametumia nafasi ile ya kujua unachokijua na pesa alizokuwa nazo na mtazamo uliokuwa nao kukuacha wewe nyuma, yeye kuendelea mbele. Kwa hiyo 4A9 ina mtazamo huo, kwa maana ya historia hiyo ndio jina la 4A9. Historia ni pana, kuizungumza muda huu hautoshi kumaliza hicho ambacho tunakusudia kukifanya. Hii ni historia ya 4A9. Kwa unatumia 4A9 saa 2 kamili asubuhi baada ya kunywa chaminti, unatengeneza unga maalum ambao tunaamini umekuwa ni msaada mkubwa ukishirikiana na dawa ya 4A9 kuleta tija ya kutosha katika mwili wa mwanadamu. Kwa unatumia 4A9 saa 2. Lakini tukawa bado tuna changamoto. Changamoto, ukitizama sayansi ya wenzetu wanasema mwili una kawaida ya kuweka kumbukumbu. Kumbukumbu. Kwa maana hiyo hata ukijikata, hata ukishonwa au ukitumia dawa yoyote ile, patabaki kovu linaoashiria kuwa wewe ulikuwa na changamoto fulani au na tatizo fulani katika safari yako ya maisha. Nini cha kufanya? Mtu afya imeimarika, matatizo yote yameondoka, lakini akienda kupima bado anaonekana ana mistari miwili. Tukawa tuna